Dr. Rugola Mtandu, mtafiti katika masuala ya nishati safi na mazingira, akiwa na wenzake na hapa wakifanya moja ya majaribio ya injini ya umeme. Dr. Rugola anasema kwa ushirikiano na kampuni ya E-Propulsion ya China wameweza kubuni aina hii ya injini kwa ajili ya boti ndogo, wazo linalobainisha uwezekano wa kuhama kutoka katika matumizi ya injini za mafuta ambazo athari zake zinatishia maisha ya viumbe hai majini.
Licha tu ya kupeleka hewa ya ukaa katika mazingira, pia hizi engine za kawaida zinamwaga oil, zinamwaga mafuta na grease kwenye bahari, kwenye maziwa na kwenye mito.
Dr. Rugola anasema kwa majaribio yaliyofanyika kwenye boti ndogo za uvuvi katika bahari ya Hindi hapa Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar, na pia katika ziwa Victoria huko Mwanza, kote injini ya umeme imeonyesha mafanikio ikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji.
Inaweza ikaenda range mpaka kwa betri moja tu hii, range mpaka ya kilomita 10, ambayo hiyo unakuwa umeikimbiza, wanaita full throttle, ambayo ni kama kilomita 10 kwa saa, na hiyo mzunguko wote unachukua saa nzima. Ambayo kwa wavuvi, kuna wavuvi sasa hivi wale wadogo wana engine ya horsepower 1 mpaka 2. Hii mashine inaweza ikawapa ikaleta tija sana, na ndio wao niliosema kwamba inaweza ikakuwa mpaka 6,000 kwa siku.
Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania imeanza majadiliano na wadau kuelekea kuunda sera ya kitaifa ya vyombo vya usafiri vinavyotumia umeme. Hatua hiyo ambayo Sisti Basil kutoka shirika la Eliko Foundation linalojishughulisha na nishati jadidifu anasema ni muhimu, inakwenda kuweka nguvu ya kisera katika jitihada za kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa kutokana na vyombo vya usafiri.
Ukiangalia gharama Tanzania kulinganisha na nchi majirani zetu, kwa mfano Rwanda, ukienda Kenya na ukienda Uganda, gharama hapa ni kubwa sana, kwa sababu hapakuwepo na mwongozo wa kisera ambao unasema kwa mfano pasiwepo na kodi na vitu kama hivyo, ili pia isaidie nchi kwenye kufikia malengo yake ya kupunguza uharibifu wa mazingira ambao unatokana na sekta hii ya usafirishaji.
Katika mkutano mkuu wa 7 wa jumuiya za mamlaka za usimamizi wa usafiri wa majini barani Africa uliofanyika hapa Tanzania mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, miongoni mwa mijadala ilikuwa ni huu wa kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa.
Tunapoongea decarbonization, you need finance. Kwa hiyo moja ya agenda pia ni namna gani tutadili na development partners kama IMF, World Bank, Africa Development Bank katika kuwezesha kupata finance za kutrain watu na kuangalia namna gani watu wataweza kusimamia agenda ya decarbonization.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la usafirishaji katika maji IMO, takriban tani milioni 800 za hewa ukaa huzalishwa kila mwaka kutokana na shughuli za usafirishaji katika maji.
And it is very clear that we will start with the required needs of small island developing states.
Ni wazi kabisa kwamba tutaanza na mahitaji yanayohitajika ya visiwa vidogo vinavyoendelea pamoja na nchi zinazoendelea. Kwa hivyo ndio sababu tumeunda mikakati ya kuondoa hewa ukaa katika sekta hii kufikia mwaka 2050 na kuanzisha hatua za lazima, sio mchango ya hiari, ili kusaidia kifedha mabadiliko hayo.
Inaelezwa kuwa kanuni za kimataifa kuhusu upunguzaji wa kuzalisha hewa ukaa imechochea ubunifu ili kufikia malengo ya shirika la kimataifa la usafirishaji katika maji IMO ya mwaka 2030 na mwaka 2040 ya kupunguza hewa ukaa kwa asilimia 80. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.